Watu wanne wamepoteza maisha baada ya lori walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka huko Kabuku Handeni mkoani Tanga. Kasim Sonyo anayo taarifa zaidi.
Akiongea kwenye eneo la ajali, mkuu wa wilaya ya Handeni ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama Godwin Gondwe amesema
Ni kubwa na wapa pole sana watu waliofiwa, na sisi kama wilaya tumepoteza madaktari watatu, ambayo hii ilikuwa ni kwetu sisi ni hasara sana, ni hasara sana. Lakini vyombo vinaendelea kuangalia kwamba ajali hii imesababishwa na nini ili kuhakikisha kwamba yasijirudie tena.
Baadaye akatoa wito kwa madereva.
Toa onyo kali kwa madereva wote wanaopita katika barabara hii kuelekea Kilimanjaro, kuelekea Arusha na kuelekea Tanga mjini. Tutawapeleka mahakamani kwa wale watu wote ambao wanakuwa hawafuati sheria ya usalama barabarani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe amesema kuondokewa kwa madaktari watatu ni pengo kubwa, huku daktari aliyenusurika kwenye ajali hiyo ambaye walikuwa pamoja na wenzake hao amesema yeye alishukia Korogwe na kuambia wenzie tangulieni, na hiyo ndiyo iliyokuwa imesababisha kunusurika kwake.
Tulikuwa pamoja kwenye safari moja tukitokea Rombo ambako tulihudhuria kikao cha mafunzo ya upimaji kwa njia ya ultrasound. Kwa hiyo tulitoka wote mida ya saa 10 pale njia panda ya Himo, tukapanda gari ya rugby mpaka tulipofika Korogwe kwenye muda kama wa saa 3 hivi usiku. Mimi nilishuka Korogwe, nilikuwa na kazi ya kufanya pale. Kwa hiyo niliwaacha madaktari watatu ndani ya gari ambao walikuwa waliendelea kuja Segera kusafiri gari 15. Kwa hiyo ilikuwa wafike Segera washuke, kisha watafute gari ambayo itawapeleka Kabuku na Mkate.
Ili kuepusha hizi ajali, mimi nilikuwa naona kwanza madereva wawe na tahadhari wao wenyewe kuokoa maisha yao, kwa sababu usiku ndo wanaonekana kwamba wanautumia ule muda, kwa sababu hakuna askari barabarani, wanatumia ule muda kwenda kwa kasi zaidi. Matokeo yake yanatokea kama haya yanayotokea kwenye hizi ajali.
Miili ya marehemu imefikishwa hospitali ya wilaya Handeni kwa ajili ya kuhifadhi, huku baadhi ya wananchi wakijawa na simanzi kufuatia vifo hivyo. Kutoka hapa katika eneo hili la ajali iliyotokea maeneo ya Kwedizinga wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.